Kwa majina yangu, kwa wale ambao hamnijui ama ni mara yetu ya kwanza kukutana na nyinyi, naitwa Pastor Bernard Kiarie na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Karibu hapa nyumbani, hapa ni nyumbani, na kama vile nimeambiwa na mke wangu ni ya kwamba usitafute kanisa lingine, maana ulikuwa unatafuta mahali Yesu yuko na Yesu yuko mahali hapa. Sina salamu, hakuna mtu amenitumia salamu ati nikuje niwaletee, lakini nawapenda kwa upendo wa Yesu. Kuna wengine ambao tumekaa hatujaonana, lakini nitawapa wakati baadaye tunaposikia neno la Bwana, baada ya kusikia neno la Bwana. Na leo ninataka tuangalie juu ya maintaining the anointing, kuhifadhi mafuta, kuhifadhi upako. Maana on Sunday tuliongea mambo ya the anointing na tukaombea watu mahali hapa. Lakini ni jambo moja kupata anointing na jambo lingine kumaintain. Ni jambo moja kuokoka na jambo lingine kumaintain the salvation. Ni jambo moja kupokea gift na jambo lingine kumaintain na kuangalia na kutunza ile gift. Tukirudi nyuma kidogo, kwanza tusome kitabu cha Acts chapter 10. Leo mitambo yetu ambayo inatuleteaga Biblia hapa ilikuwa na kasoro kidogo. Kwa hiyo tutaenda direct kwa neno. Utafungua tu neno. Wale ambao tumezoea pia hiyo ya ubao tumeteleza leo, lakini tutazoea kuendelea kukuja na Biblia zetu na tutaweza kubarikiwa. Kwa hivyo tumesema Acts chapter 10 verse 38, Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari wa 38. Tuko hapo, nasema ya kwamba how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and power, and how he went around doing good and healing all who were under the power of the devil, because God was with him. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Luke chapter 4 and verse 18. Najua tuko hapo. Yes. 18. The Spirit of the Lord is on me, because he has anointed me to preach good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners and recovery of sight for the blind, to release the oppressed, to proclaim the year of the Lord's favor. Yes. Tuliongea mambo ya the anointing, upako. Na tukasema ya kwamba upako ni uwezo wa nguvu za Mungu ambazo zina operate ndani ya maisha ya mwanadamu. Na kuna mengi sana ambayo tuliongea, na tukasema ya kwamba the power of the Holy Spirit in a believer, that is anointing. The power of God at work in a believer's life. Nguvu za Mungu ambazo zinafanya kazi ndani ya maisha ya muumini. Alafu pia the anointing is the overflow of the Holy Spirit through a human vessel. Ni ule mtiririko wa nguvu wa Roho Mtakatifu, mtiririko wa Roho Mtakatifu ambao unapitia chombo ambacho kinaitwa mwanadamu. Tuliongea mambo mengi sana na tukaona ya kwamba kuna wakati mmoja Mfalme Sauli aliweza kupakwa mafuta akawa anointed kuwa mfalme wa Israeli. Daudi alipakwa mafuta pia kuwa mfalme wa Israeli. The priest walikuwa wanapakwa mafuta ama walikuwa wanamwagiwa mafuta Ili waweze kuongoza, ili waweze kufanya mambo ya kiukuhani. Kwa hivyo tunakubaliana ya kwamba the anointing ni nguvu za kiungu ambazo zinafanya kazi, ambazo ziko ndani ya mwanadamu. Wakati mtu anapookoka, kwa hakika kuna ishara. Biblia inasema katika kitabu cha First John, inasema ya kwamba na mlipakwa mafuta mlipookoka. Kwa hivyo wakati mtu anapookoka kuna anointing ambayo inakuwaga ndani yake. Yani kiwango fulani cha anointing, maana Roho Mtakatifu ndiyo huwa ana anoint. Na wakati Mkristo mtu anapookoka kuna uwepo wa Mungu ambao huwa uko ndani yake, kuna uwepo wa Mungu. Ijapokuwa kuna the second experience, wakati mtu anapoenda na anajazwa Roho na anaanza kuongea kwa lugha na vipawa vinaanza kufanya kazi. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kuona mambo kadhaa, maana ile anointing ndio sasa imeanza kufanya kazi. Na ninajua kwamba tayari kuna watu wengine wetu kuna mambo ambayo hawanguweza kufanya, na saa hii wanasikia ya kwamba kuna uwezo mwingine ambao wako nao. Kuna wengine ambao hawangeweza kuomba, lakini sasa wamesikia kwamba kuna uwezo mwingine ambao wako nao. Kuna wengine ambao hawangeweza kufanya kitu fulani. Kwa hivyo mafuta ya Mungu, the anointing, uwepo wa Mungu unaendelea kufanya kazi. Lakini sasa baada ya mtu kuwa anointed, na pia nimekuambia kuna viwango vya the anointing. Kwa hivyo kuna mafuta, kuna kiwango cha mafuta ambayo iko ndani ya huyu na ndani ya huyu na ndani ya huyu, kulingana na number 1, the growth ambayo iko ndani ya huyo Mkristo. Number 2, kulingana na the calling. Kwa hivyo kuna watu ambao wako na mafuta ya kufanya jambo fulani, lakini wakienda upande ule mwingine hawawezi. Lakini pia tujue ya kwamba kuna anointing ambayo ni common kwa kila mtu, ule upako wa Roho Mtakatifu, ule uwepo wa Roho Mtakatifu. Lakini baada ya hapo sasa tunapata the other stage ya anointing, kulingana na kazi yako, kulingana na vile unavyojiachilia Bwana wa Bwana. Kwa hivyo the anointing inalinganishwa na mafuta. Na wakati ambapo watu wanapomwagiwa mafuta, si kusema ya kwamba miujiza iko katika hiyo mafuta. Hiyo mafuta huwa inatumika kama a symbol, kama kielelezo cha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unapomwagiwa inaonyesha ni kweli ya kwamba kuna kitu ambacho kimefanyika. Na pia mafuta inatumika kama point of contact. Na ni kweli mafuta peke yake, maana tu inanunuliwa kwa duka, haiwezi kuwa na nguvu, haiwezi kuwa na uwezo. Na niposa saa ingine ninasikiaga huzuni wakati napoona Mkristo tu anaenda tu ananunua mafuta kule dukani na anatembea nayo kwa mfuko, ya kwamba akiona kakitu anapakapaka, akisikia paka nje anapakapaka huko nje. Mafuta peke yake haiwezi ikafanya chochote. Na pia kuna tahadhari, maana wengine wameenda viwango ya kwamba wanafikiria kwamba mafuta ni kama, yani wanatumia mafuta kama hirizi, mpaka ikafika mahali wengine huwa wanakunywa yale mafuta. Hiyo ni hatari. Pia itaharibu your digestion system, na kuna mambo mengine ambayo itafuata wakati unapokunywa mafuta. Kwa hivyo ni vizuri kujihadhari na tujue ya kwamba hii doctrine ya mafuta imepelekwa na imetumiwa vibaya sana. Lakini hapa tunazungumza juu ya the anointing of the Holy Spirit. Kwa hivyo wakati unapomwagiwa mafuta, wakati unapopakwa mafuta, ni kuonyesha ya kwamba huo ni uwepo wa Mungu. Na pia mafuta haitatumika na mtu ambaye hana mamlaka. Si vizuri itumike na mtu ambaye pia yale mafuta haijaombewa, hakuna kitu imefanyiwa, umeingia tu pale tu kwa supermarket na ukachukua mafuta na ukaanza kutembea tembea ukipakapaka vitu. Hiyo pia ni hatari sana. Sasa turudi kwa maandiko. Hapa tunazungumza mambo ya the anointing of the Holy Spirit. Na maandiko imetuambia kwamba katika Acts chapter 10 verse 38, jinsi Yesu Kristo, yani Mungu alivyompaka Yesu Kristo kwa upako wa Roho Mtakatifu, ndiposa akaanza kufanya kazi akiwa na nguvu, akiwa na uwezo. Na pia katika mahali tumesoma Luke chapter 4 and verse 18. Yesu Kristo alienda akafungua katika chuo cha Isaya na akasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta. Halafu kazi zingine ambazo ilimfanya atiwe mafuta zinafuata pale chini. Kwa hivyo wakati mtu anapokuwa anointed, hajakuwa anointed ili aendelee kulingia watu. Anakuwa anointed for a specific task. Unakuwa anointed, male mafuta yanakuja juu yako ili ufanye kazi. Kwa hivyo ni kuonyesha upako, ule uwezo wa kiungu mtu anapeagwa ili aweze kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe ya kwamba unapokuwa umepakwa, uko anointed, unaenda unafanya kitu, yani mambo ya, yani watu wanashangaa. Ni vizuri ujue ya kwamba yale mafuta, hiyo anointing sio yako. Hiyo anointing ni divine enablement. Hiyo ili uweze kufanya kazi ya Mungu. Lakini swali ni je, ambalo sasa leo tutaenda kuangalia ni haya mafuta, hii anointing, huu uwezo ambao uko ndani ya mtu, ambao unaoperate ndani ya hawa watu, ambao unaoperate ndani ya huyu mhubiri, juu ya huyu apostle, juu ya huyu usher, juu ya huyu mtu wa kwaya, mtu wa praise team, mtu hata wa kufagia. Yani hiyo anointing inaweza kuisha, inaweza kukauka, inaweza kuisha kabisa na huyu mtu akasahaulika. Nataka kuambia ndio, tutaona kulingana na maandiko ya siku ya leo, na tutafungua katika kitabu cha First Samuel chapter 13 verse 1. Narudi tena kwa Sauli, tuweze kusikia Sauli naye aliendelea namna gani. Tukumbuka wakati huu Sauli ameweza kupakwa mafuta, ameanza kutawala Israeli. Tumesema ya kwamba ni First King chapter 13 verse 1. Saul was 30 years old when he became king, and he reigned over Israel 42 years. Turudie tena. Saul was 30 years old when he became king, and he reigned over Israel 42 years. Kwa hivyo ukiangalia vizuri, Sauli alikuwa kijana. Alikuwa kijana. Na ukiangalia vizuri ni kwamba mostly the watu wa Israeli ama Wayahudi walikuwa wanaanza kutawala ama kujulikana ama kutambuliwa wakiwa na kutoka miaka 30. Yesu Kristo alitokea akaanza ministry yake akiwa na miaka 30. Kwa hivyo hii miaka ingine ya 28, 25, 13 hiyo ilikuwa inaonekana tu huyu mtu hajatambuliwa hata na society. Kwa hivyo Sauli alianza kutawala akiwa na miaka 30. Na akatawala kwa miaka ngapi? Miaka 42. Kwa hivyo wakati alipotoka katika uongozi alikuwa na miaka mingapi? 30 plus 42. Alikuwa na 72 years. Lakini je, baada ya Prophet Samuel kuanoint Saul, ni nini ambacho kilitendeka? Je, Sauli alimaintain hiyo anointing? Maana anointing nayo inahitaji discipline ya hali ya juu sana. Tutakuja kuiona baadaye. Haya, 1 Samuel chapter 31 verse 7. Tuone ilienda namna gani. 31 verse 7. 31 verse 7. Okay, we can read verse 8. The next day, when the Philistines came to strip the dead, they found Saul and his three sons fallen. Okay, turudi hapo 7. When the Israelites along the valley and those across the Jordan saw that the Israelite army had fled and that Saul and his sons had died, they abandoned their town and fled. And the Philistines came and occupied them. Haya. Verse 4. Kama unataka kuona Sauli vile alikufa, iko pale verse 4. Saul said to his armor bearer, "Draw your sword and run me through. All these uncircumcised fellows will come and run me through and abuse me." But his armor bearer was terrified and would not do it. So Saul took his own sword and fell on it. And when the armor bearer saw that Saul was dead, he too fell on his sword and died with them. So Saul and his three sons and his armor bearer and all his men died together that same day. Ni wapi shida iliingilia wapi? Maana vile Sauli amekufa, hapana, hajakufa vizuri. Alikufa kinyume na vile Daudi alikufa. Ukifuata Daudi vile alikufa, utaona ya kwamba Daudi alikufa kiungwana. Kwa nini Sauli alikufa hivyo? Sauli alikufa kwa sababu ya kumishandle the anointing ile ambayo aliweza kumwagiwa. Na tutaona alimishandle kwa njia gani. Kwanza kabisa, wakati alipokuwa, hata kabla hajaenda sana, kuna kitu inaitagwa impatient. Alikuwa impatient. Huyu alikataa kungojea. Na mtu anaweza kupoteza anointing kwa sababu ya kukimbia kimbia. Wengi wamepoteza calling zao, wengi wamepoteza vipawa vyao kwa sababu ya kukimbia. Maana Daudi wakati huu wote alikuwa anangojea. Daudi alikuwa amepakwa mafuta, lakini akajua kwamba lazima kwanza ningojee Sauli atoke kwa madaraka. Na alikuwa na chance, alikuwa na sababu, alikuwa na chances nyingi sana za kumuondoa Sauli katika madaraka, lakini hakufanya hivyo, maana alimaintain ile anointing yake. Kwa hivyo ukisoma katika chapter 13, 1 Samuel chapter 13 verse 8, turudi tu nyuma kidogo, tutaona Sauli baada ya kuchaguliwa ni nini ambacho kilifanyika pale. Tunaenda 13 verse 8, 13 verse 8, 13 verse 8. Inasema the Philistines, tuko pale, verse, he waited 7 days, the time set by Samuel. But Samuel did not come to Gilgal. And Saul's men began to scatter. So he said, bring me the burnt offering and the fellowship offering. And Saul offered up the burnt offering. Just as he finished making offering, Samuel arrived, and Saul went out to greet him. What have you done? Asked Samuel. Saul replied, when I saw that men were scattering, and that you did not come at the set time, and that the Philistines were assembling at Michmash, I thought, now the Philistines will come down against me at Gilgal, and I have not sought the Lord's favor. So I felt compelled to offer the burnt offering. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa hapa Sauli na Samueli wanapelekana vizuri. Na Samueli akamwambia Sauli, unajua Samueli ndio alimeanoint both kings, the King David and Saul. Sasa Samueli akamwambia Sauli, wewe tangulia, enda Gilgal, ninakuja. Na unajua wakati huu wa Israeli wanapigana na Wafilisti. Vita ni kali. Vita ni kali, lakini Samueli alikuwa amewekwa hapo ili aweze kusaidia Israeli kuweza kushinda. Na hapa sasa walipokuwa, akaambiwa baada ya siku 7 ninakuja. After 7 days ninakuja. Na Sauli akaenda na akakusanya watu wake pamoja na askari. Lakini walikuwa na tabia moja nzuri ya kwamba kabla hawajaingia kwa vita, kabla hawajafanya chochote, lazima kwanza wangetafuta njia za Mungu, wangetafuta Mungu na wamuuliza maswali. Kwa hivyo after 7 days Sauli akangojea, akangojea, akangojea. Hapo akaona Wafilisti wameanza kukusanyika ili waje wawapige. Lakini kumbuka neno la Samuel, alikuwa amemwambia after 7 days I'm coming. Sasa naye Sauli akapatwa na wasiwasi. Mafuta ya Sauli hayakuwa mafuta ya kiukuhani, mafuta yake yalikuwa ya ufalme. Kwa hivyo akaanza kuingiwa na wasiwasi, hakungojea Samuel, na akaitisha vitu pale na akatoa dhabihu. Na tunasikia tu wakati alipomalizia tu kutoa dhabihu, naye Samueli akajitokeza na akamuuliza, umefanya nini? Sasa jamaa akaanza, nikaona wasiwasi, watu nikaona wanakusanyika, watu nikaona wanakuja, watu nikaogopa, ndiposa nikaweza kutoa dhabihu. Sasa hiyo ilikuwa step ya kwanza ya Sauli kuweza kupoteza Maarufu na kupoteza mafuta yake na kupoteza hiyo anointing ambayo ilikuwa juu yake. Mungu alikuwa amekusudia Sauli aendelee na atawale kwa miaka mingi, lakini kwa sababu ya kukosa subira na kufanya kazi ambayo sio yake, hapo aliweza kuanguka. Kuna watu dunia hii ambao wameinuliwa sana, lakini ni vizuri nikukumbushe, ni vizuri kutembelea kwa laini yako. Mafuta yako sio yako, mafuta ya yule mwingine sio yako. Kwa hivyo ujue ya kwamba Mungu anataka kila mtu atembelee kwa laini yake, alafu ungoje. Hakuna kitu kinanifurahisha kama Daudi. Daudi mara nyingi aliona Sauli ndio huyu. Hata wakati mwingine walikuwa wamelala wote na Daudi akaja, yani walikuwa wanatafuta Daudi wamuue. Lakini siku moja Mungu akasababisha mfalme na mbeba silaha zake wote wakalala. Jemedari jeshi lote wamelala. Sasa ile kitu Daudi alifanya, alikuwa na chance nzuri ili aende amuue Sauli, lakini hakufanya hivyo. Ile kitu alifanya ni ya kwamba alienda akachukua gudulia la maji ambalo lilikuwa na mfalme, alafu akaenda mahali juu akawaita wakiwa kwa usingizi. Walipoamka, Sauli aliona akiambiwa kwamba angalia, pesa yako ndio hii. Kwa hiyo nikuonyesha nilikuwa mahali huko, lakini sikufanya chochote. Alikuwa amesoma maandiko vizuri. Kwa hivyo alingojea mpaka wakati Mungu alipomtoa Sauli katika madaraka. Wengi wamefinyana, wengi wanaona ya kwamba ni kama Mungu amekaa sana, na hata kama uko anointed kuna kuwa na the appointed time. Hakuna aliyekuwa anointed kama Yesu, lakini Yesu hakufanya kazi wakati ambapo haukuwa umefika. Alisukumwa na ndugu zake, wakamwambia si uamke, si unajifanyaga munabii hapa, si unajifanyaga nini? Naye Yesu alikuwa anasema ya kwamba wakati wangu bado. Ni wakati mmoja tu alisukumwa na mama yake wakati walipokuwa katika Kana ya Galilaya, divai ikaisha, akasukumwa. Lakini kwanza alimuita mama yake mwanamke wakati huo, lakini baadaye mama yake akawaambia umati, chochote ambacho atafanya basi atasema kifanyeni. Kwa hivyo Yesu alikuwa very careful na alikuwa anaanza wakati wa Mungu. Na ndiposa unaona wakati Yesu alipokuwa anaenda kuanza ministry yake, hakuingia kwa watu direct, hakuanza kufukuza mapepo direct. Maandiko inasema ya kwamba na akaongozwa na Roho wa Mungu nyikani, akaenda akafunga siku 40 bila kula chochote. Hiyo preparation. Alafu alipotoka basi kazi ikaendelea. Watu wamekuwa wakipoteza anointing zao. Wengine wamepoteza gifts ambazo Mungu amewapatia. Wengine wamepoteza vitu ambavyo ni vya dhamana sana, calling za maana, kwa sababu ya kuanza ya kukimbia zaidi. Kwa hivyo kama tu Sauli angengojea Samueli, hata kama alionekana kama amepitisha masaa, angengojea, bado anointing yake ingekuwa intact. Na wewe ningetaka kukuambia siku ya leo, Mungu alikuambia ufanye nini? Mungu alikuambia ufanye nini? Mungu alikuambia ungoje mpaka lini? Kwa hivyo ngojea wakati wako. Kwa hivyo nimekuambia kitu kimoja ambacho kinaweza kufanya anointing yako, calling yako, wokovu wako ukatike ni kukosa subira. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, kitu ambacho kinazuia, yani kinakatisha anointing ya mtu, inaitwa disobeying God's command. Sauli sasa mara ya kwanza ameanguka, amekosa kufanya nini? Kungojea. Sasa hii naye ni disobedience. Katika chapter 15 verse 9, twende tu hapo mbele kidogo. Utakuta hapo 15 verse 9 inasema namna gani? Inasema but Saul and the army spared Agag and the best of the sheep and calf and cattle, the fat calves and lambs, everything that was good. These were unwilling to destroy completely. But everything that was despised and weak, they totally destroyed. Haya. Then the word of the Lord came to Samuel. I am grieved. Naona vile Mungu anasema, I am grieved that I have made Saul king, because he has turned away from me and has not carried out my instructions. Kuna watu siku ya leo wako peke yao kwa sababu ya disobedience. Hapa tunasikia Mungu alikuwa amemwambia Sauli aende ashambulie wale watu katika miji ile, alafu waweze kuua nani? Mfalme Agagi na wanyama wote wawamalize. Lakini walipoingia vitani hawakufanya hivyo. Ile kitu ilifanyika ni ya kwamba waliweza kukusanya, wakaangalia zile ng'ombe ambao ni nono, wakaangalia hata mfalme hakuuawa by that time, wakawaweka kando. Lakini neno la Mungu lilikuwa limesema you destroy. Na sasa hapo wakaja wakasema ai, hawa wamenona sana, hatuwezi kuharibu, hatuwezi kuwaua, wakaweka kando. Samueli naye akaja na akamuuliza Sauli, umefanya nini? Kwa hivyo ikaonekana tena Sauli ako na makosa mengine, makosa ya disobedience. Sasa pia mafuta yake ikakatika tena. Na kuna watu ambao walikuwa na calling, kuna watu ambao walikuwa na mwito, walikuwa na vipawa, lakini wakajifanya ni kama hizi vipawa ni vyao, ni kama wao ndio walijipatia. Kwa hivyo kila wakati Mungu anapomwambia fanya kitu fulani, na hiyo anointing, anakosa kutii, anaenda njia zake, anafanya mambo ambayo inampendeza, na mwishowe yale mambo ama ile gift yake inaenda hivyo, mnaikosa kabisa. Najua mko na ushuhuda ya kwamba kuna wengi ambao walikuwa wanamwimbia Mungu, wengi ambao walikuwa wako juu sana, lakini je, Mungu kwani huwa anabadilika? Hapana, ni ile anointing ilienda ikidondoka polepole, wakaachwa wakiwa wakavu. Hayo ni makosa mawili ambayo Sauli alifanya na akapoteza anointing yake. Na jambo la tatu ni kuishi katika dhambi. Kuishi katika dhambi. Kuna watu ambao wamekuwa wakitumiwa na Mungu hata bado wakiwa katika dhambi. Wahubiri wengine wakubwa wanatumika tu, wanaenda tu mkutano, wanakuta ya kwamba kuna vitu vinatendeka, viwete wanatembea. Yaani, lakini baada ya hapo wanaenda wanaanza kuendelea tu kuogelea kwa dhambi. Usiku wanakunywa pombe, usiku wanapiga watu, usiku wanafanya usherati, usiku yani wanafanya vituko vituko. Lakini akisimama kwa platform unaona kazi bado inaendelea, na watu wanaona kwani Mungu anakuwaga wapi? Mungu vile anafanyaga ni ya kwamba hiyo gift hawezi akaiondoa kwa siku moja, lakini kuna shimo ambalo hao watu wameweza kuidunga na mafuta inaendelea kudondoka. Katika maandiko kuna Daudi. Daudi alikimbia na akaona, nimekosea. Aliposikia chukua Bathsheba, mke wa Uria, alituka moja kwa moja akaona na nimefanya dhambi, na akakimbia kwa Mungu na akatubu, na Mungu akamrestore.